Viva! Viva! Viva comrade, viva! Viva! Mimi niko hapa kuongea on behalf of Wakenya wote, akuwe Gen Z, akuwe mzae, akuwe madhe.
Tuchome tusichome.
Because mimi nimetoka Nakuru. Sijai kuja hapa, this is my first time, but hii setup huwa naiona TikTok sana sana. Sijui kama mko TikTok. Huwa naifuatilia TikTok. Sasa nilikuwa nimekaa pale, niko na mambo imechacha.
Angalia huku.
Nikasema palipo na wazee hapaharibiki maneno, si ndio? Kamera si ya maana kama wenye na address hapa. Najua chenye nafanya. So nikasema acha hata mimi nikuje. So mimi nafanyanga spoken word na nikasema inaitwa ku break monotony. So mimi nitawa bless na spoken word, but it's because I'm passionate about my country and politics of this country, si ndio? So nikisema story story go, unasema story story come. Nikisema story story come, unasema story story go. Story story go na story story come. So afande, afande with or without uniform, sare kujudge my youth kwa sababu wamedress to kill. These looks are deceiving. People can't be dying because you want to earn a living. Na kijana, pesa ya pombe isifanye unyonge watu juu ya kuwahi bia. Nimerepi word kuliko MCA wako juu maneno ya ubakaji sitaki kusikia. Northeastern si camel pekee, hata watu wanaangamia. Nasema paint our schools na flying colors, at least pass na flying colors, kwa sababu Kenya kupata tiba ina shida kama kibogoyo alipewa githeri kushiba. Free education sasa ndo bure kabisa. Ina monthly period hedhi inazuia wa girls kuelimika, na vijana tulienda kwa street tukaambia serikali hatuna kazi. Serikali ikasema niulize ama niulize? Nasema niulize ama niulize? Hatushaisoma Bible ukakosa job wewe. So to God be the glory. No lie, hakuna good so nowadays na worry. Kwa sababu kesi za injustices zimekuwa plenty na corruption imekuwa kama food. Ndio maana wale mfuko zao ziko full to full, sisi wenye zetu ziko empty. Ati wakiingia kwa gava wataleta change, but after election wanaingia undercover, huku wanaacha watoi kwa street hata hawana kitu ya kuwakava. As usual tunakuanga njaa na hatuwezi karanga. Kwa manifesto yao utadhani watatupeleka far, but ukweli ndo kitu wananga. Ile kitu wanakuanga nayo ni tamaa ya mabenzi, ndio maana kwa mfuko wamejaza mapeni. Ikikuja ni social media, Mr Politician hupata likes many, lakini huwezi toa comments kwa kazi zao kwa sababu ni blank. Hazina tofauti na zile suti zao za black kuja kututishia nazo time ya campaign. Ningaambiwa ni rank kwa set, trust me, kila msee hapa na hiyo degree yako unaringa, hata mimi niko na moja. Sote tungepata grade ya E kwa sababu wa Kenya tunakuanga na extra experiences za poverty na tunakuanga tumereload hunger nyuma ka load ya transit. Story story go na story story come.
Gachagua must go.
Nitasisitiza a way to say no to stress. Depression haina form, itakukosesha usingizi kwa hiyo mattress. Landlord wana plot na maagent vile watameka wa night sleepless, extra pressure ukipata padlock extra kwa mlango. Elimu ni ufunguo wa maisha lakini si wa mlango, so hapo kwako education sio excuse. Hata uwe na more spice way useless. Whether in the past ama present, relax, sustain, don't stay wondering what to do, stay hydrated because water is source of life, but life is not source of water. Weomba kazi na wako pia ukate maji lakini usikate kakuota. Na kabla ulewe chakari, ulihepa aje option ya soda, mrembo unakaa fiti, kuachwa nao utaachwa.
Kabisa.
Wewe unalilia mbegu ya boyfriend akutaki, nikao juu unaweza pata jeans kwa toja. Na bro, hata kama umeunga kwa gym, hawa rembo wa Nairobi usitumie mapenzi ya kifua. Juu wanaweza kuacha juu ya msee ameunga kwa toja. So Nakuru place nimetoka, wasanii na wachezaji wa mpira wako so sad yetu wanafaa kuwe na furaha. Hii ni after kurealize kiwanja imefunguliwa online, lakini juu ya corruption kwa grao imefungwa. Na sports city ni fake kama degree MCA wenye ulichagua kwa parliament. So dear Mr. President, let's talk about IMF. Where just like your friends abroad umefanya Kenya na madeni zimekuwa ma BFF. Wewe unaenda kudiscuss issues za vibanda kwa cave. Na Kenya we have a very prayerful nation. Wameamua kuwork hand in hand na maghost worker. Huko apart from bathing huwezi pata waoga. Na nasema Nairobi tunaambia serikali maisha imekuwa costly, alafu wanatupeleka coastal. Na ndio endelee kupractice political prostitution, wanaamua nani? Hata mkubwa magoldiga kuwe Joho.